Umekaa unyonge vipi? Changamka, fursa hii baba, tunaondoka hivyo.
Mwanangu toka ulikuwa hujui kwa Kilimani hapo.
Wewe toka asubuhi tunatoka nyumbani, unajua tunaenda wapi?
Mimi na huko Kilimani mimi siendi huko Kilimani, mimi napajua. Yeah.
Kwa mwanangu wangu kutoka kule wote tunajadili tunaenda Kilimani, tunafika hapa unatukataa kisa nini mwanangu?
Namuelewa?
Eh? Mama simuelewi huyu vipi?
Mtaa mimi naujua, nafikiri kwa sababu mimi sasa nikatoka hapa nikaenda Kilimani, yaani bora mimi nielekee tu mtaa.
Anza kuzingua mwanangu.
Ah, siendi Kilimani hapa.
Wewe unamuelewa?
Wasimuelewi mwanangu.
Huu mtaa wote naujua, mimi siendi Kilimani. Naujua kabisa.
Unatukataa.
Ah, mimi naingia mtaani, Kilimani siendi, mimi siendi Kilimani.
Unatukataa.
Mimi nakataa.
Wewe unamuelewa?
Mwanangu toka muda ule tunatoka kule tunajadili tunaenda Kilimani afu unafika hapa unatukataa.
Ah, mimi nakataa, mimi Kilimani siendi, kama Kilimani mimi siendi.
Jamaa. Ambia baba mtu kuja naye wa uhakika tunaenda.
Ah, yeye mwenyewe aliniahidi tunaenda Kilimani kweli, ila nafika hapa ndo anazingua yeye mwenyewe, si unaona mambo yenyewe mwanangu.
Wewe analetea watu wenyewe wagaigai bwanangu.
Ndio hivyo tena, si tuchore tu mwanangu.
Sasa angalia tayari ushatu. Ila mimi naondoka. Kama na wewe unaenda uende.
Ah, si twende.
Tunaondoka.
Twende, twende. Si tuondoke.
Yaani hapa ni njia moja baba. Moja kwa moja tunaondoka. Wewe si mnafiki.
Ah, wewe achana naye mwanangu, si tuchore.
Achana naye, tutajuana baadaye huko.
Kwa brother, mimi kwenye mlima mimi siwezi kwenda kwa sababu mimi ni mzaliwa wa huku, naelewa jinsi mlima ule pale jinsi ulivyo.
Kwa brother anaongea nini huyu? Yaani unatuwekeza kisa tusiende mlimani kule.
Mimi ndo naambia mlima ule pale naujua jinsi ulivyo, kwa hiyo mimi siwezi kwenda, mimi nawakatalia kata kata kwa sababu mimi ni mzaliwa wa huku na ule mlima naujua jinsi ulivyo.
Basi ukubali usikubali, si mlimani tunaenda.
Wewe nishakwambia acha kuniletea watu wa ajabu kama hawa. Unaona? Mimi nimepanda mlima Kilimanjaro, nimetumia wiki moja nimepanda ule mlima. Sehemu kijimlima chenyewe kiko, yani kiko barabarani. Sehemu yenyewe huku kijijini ndio tuogope kwenda. Mlima Kilimanjaro wanakuja wazungu kutalii pale. Mimi nimepanda tena na begi niliyokuwa nimevaa sio hili. Lina kilo 50 niko nalo mgongoni, mimi napanda nalo. Au sio? Hapo sasa hizi anatuambia, "Ha, mimi kule mlimani siendi, kuna vitu vya ajabu gani?"
Mimi ndo naambia brother, ule mimi naujua vizuri mzaliwa wa huku, siwezi kwenda kwenye ule mlima.
Tunaondoka. Sasa sikiliza ndugu, kama unaungana na huyu uungane naye, sawa?
Mimi siwezi kuungana naye huyu.
Oya, tunaondoka twende.
Mimi ndo nitawaunga mkono kwenye kwenda kwenye mlima brother, kuna hatari kubwa sana tunaweza kutukuta.
Wewe.
Nyie, huyo mimi wala wa kwenda, msiende. Huyo mlima japo upo njiani, lakini ni mlima mbaya. Sasa kama vile wewe, nendeni, kitachowakuta tusije kulaumiana. Nimekwambia acha kufuatilia wale watu. Wale watu hawana shida na wewe, lakini wewe unaendelea tena tu kwa mitego yako.
Nisikize wewe dogo, wewe ni mtoto mdogo sana, unitishi wala unihangaishi. Ndingilinga tamu tamu, umeipata hiyo?
Wewe bweka kama mbwa wako si chakula, lakini mimi siogopi mtu yeyote yule.
Nawaambieni nyinyi hapo, hakuna cha mlima Saidi wala nini, nitawaramba nitawang'ata. Na nisikilize, mnaharibu mipango ya watu.
Litakachokuwa kuwakuta, litawakuta jambo kubwa. Nisikilize nikwambie. Naona sasa unaingia kwenye mipaka yangu.
Sawa, kila mtu ya kwake. Popote kwako, mimi nipate kwangu.
Sawa, na usitegue mitego yangu.
Baba, saizi wewe ukizungumza yani hata nusu neno nalitii.
Mimi niliwaambia kile kilima kile so cha mchezo mkaonabisha.
Pamoto pale.
Ah, hapo kile kilima hakifai kile.
Ah, hapo sisi ndio tunajifanya akina Michael Tyson. Oh, tunaenda sisi ndio madigara.
Wewe ndio mbishi jamani, tuelekee
Ndio mtajua.
Baba, sasa hivi ukiniambia hata nusu neno natii.
Sasa mimi niliwaambia kile kilima kina mambo ajabu mkananibishia. Umekuta nini bwana?
Baba, acha.
kile kilima cha moto.
Na ubaya tukajifanya wakina Michael Tyson na ubavu. Twende. Oh, twende. Baba, tumekutana na dude hilo sijui lile miraba saba lile.
Nisikilize niwaambie. Mmetegua mitego ya watu. Ingekuwa ngingilinga humu tu. Kile kilima cha Azimio nilikuwa nimeweka bonge la mtego. Kuweni makini na vitu vya watu.
Na hii acheni kufuatilia mambo ya watu. Ipo siku itakutokea makubwa zaidi ya haya, na kile ndo kilima cha Azimio.